Wa wahudumu wa afya katika kliniki nchini umesema wanachama wake wanao uwezo wa kuwahudumia wagonjwa barabara wakati mgomo wa madaktari unaendelea. Hata hivyo, wamekashifu vikali kile ambacho wamedai kuwa usemi wa kuwadharau na kuwashuku uwezo wao kitaalam kuamua ni dawa zipi wagonjwa wanafaa kupewa.
We, the Kenya Union of Clinical Officers, fully aware and bearing the blunt of the ongoing health crisis, wish to reassure the public that primary health care in all public facility will continue as usual during this December holiday. The services will include 1. All outpatient and inpatient services, clinics including TB clinic and HIV. We regrettably learn of malicious and unprofound statement by the President, Pharmaceutical Society of Kenya, yesterday through the media, where our cadre was portrayed as, and I quote, incompetent and not qualified to prescribe, end of quote. A duty we are not only lawfully allowed to perform as per Cap 260 Law of Kenya, but also we have been doing so since 1928. We demand an apology from one Paul Mwaniki, the pharmacist, failure of which we will sue him for defamation.
Naam, kwingineko mtazamaji, Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNHCR imemtaka Rais Uhuru Kenyatta kufutilia mbali mapendekezo ya kubadilisha sheria za uchaguzi baada ya kupitishwa na wabunge katika wa Jubilee bungeni siku ya Alhamisi. Tume hiyo vilevile imemtaka Rais Kenyatta kuitisha mazungumzo kati ya serikali na upande wa upinzani na washikadau kutoka sekta mbalimbali kufanya mazungumzo ya maafikio, huku wakitoa ombi kwa bunge la Seneti kusitisha kikao cha kujadili mapendekezo hayo ya kurekebisha ama marekebisho ya sheria hizo.
The controversial amendment to the electoral laws, the Commission calls on the Senate to suspend debate on the controversial amendments to allow for the building of a broader consensus on the same. In the event that the Senate passes the bill, we wish to join the Catholic bishops, the SUPKEM, as well as the evangelical groups in the country in calling on His Excellency the President not to sign into law the controversial bill. Again, in the spirit of what has already been suggested by the Catholic bishops and the IEBC, we urge President Uhuru to immediately call for dialogue involving all stakeholders with a view to building consensus on the disputed issues. We propose that the matter be referred back to the bipartisan Joint Parliamentary Select Committee, which should also be broadened to include other key stakeholders and actors.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amepuuzilia mbali madai kutoka kwa baadhi ya viongozi kuwa yeye anashinikiza kuwa msemaji wa jamii ya Waluhya. Akizungumza mapema hii leo, Atwoli alisema kwamba atakayeteuliwa katika nafasi hiyo mnamo tarehe 31 mwezi huu wa Disemba atatokana na utafiti wa chuo kimoja kikuu humu nchini. Atwoli aliwahusisha watafiti wa chuo hicho kufanya utafiti huo kabla ya kuja na matokeo yao ya kiongozi maarufu katika jamii hiyo. Hapo jana kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula alimkashifu Atwoli kwa kujipendekeza nafasi hiyo, akidai kuwa ukanda wa magharibi ya Kenya unaweza kujiamulia kiongozi bila ya msukumo wa mtu yoyote.
Unajuaje kama ni wewe utasemekana wewe ndio number one? Because walipoleta hiyo report tarehe 23, we deposited that report with Kenya Commercial Bank. Ikawekwa, hata mimi sijasoma, sijajua ni nani number one. Sijajua kabisa. Nitafungua, hao watu wa bank watakuja wa Commercial Bank, wataileta Bukhungu, ndio mimi nitafungua na nisome jina. Lazima tuwe na gate. We cannot be as a Luhya community, kila mtu anasema atakuja kupanga nyinyi. Na hapa Bungoma ndio hiyo iko maneno. Kila saa ndege imeingia Bungoma ya watu wa Bungoma kuja kupangwa.
Na sisi Bungoma ndio iliongoza sisi.
Kwingineko, hali ya kiangazi katika kaunti ya Samburu imekithiri kiasi kwamba hata sherehe za Krismasi mwaka huu raha zake zimefungiwa breki. Wafugaji sasa wana wasiwasi na kushuka kwa bei ya mifugo ikilinganishwa na miaka iliyotangulia.
Mifugo hupata soko kubwa sana sana msimu wa sikukuu kama ya Krismasi, lakini kwenye soko hili Samburu mwaka huu mambo sivyo.
Tuko shida sana, sababu mbuzi hakuna mahali tunauza, watoto ndio wanaenda shule, jilali ndio hii imekuja mingi sana. Hata ng'ombe sasa bado ng'ombe unaona hakuna kitu anakula.
Makali ya kiangazi yamelaumiwa kwa kutia doa shamra shamra za Krismasi sehemu hii.
Kikawaida kiwanja alikuwa na bei mzuri ya mbuzi na ng'ombe, lakini kwa wakati huu mambo ni mbaya kabisa, kwa sababu vile ambavyo tunatarajia mbuzi alikuwa na bei mzuri, lakini kwa sasa bei ni mbaya. Hivyo hivyo pia ng'ombe hivyo, bei iko mbaya mbaya, yani iko mbaya kabisa.
Hali ni mbaya kiasi kwamba ng'ombe waliuzwa awali kwa shilingi 30,000 sasa wanapatikana kwa 10,000 tu. Nao mbuzi wanaogharimu 5,000 sasa wanapatikana kwa 2,000 pekee.
Sijui itafanyika aje kwa kuwa biashara iko chini, na tena mashule ndio yanafunguliwa, watoto wanarejea waende form 1, na hatujui tunapeleka kivipi, kwa sababu ukiangalia haswa wakati huu wa jali bei ya mifugo imeenda chini sana, na ni sisi ni watu wategemezi wa mifugo.
Wafugaji hao sasa wameitisha mwingilio wa serikali kupitia shirika la Kenya Meat Commission kununua mifugo wao na kuokoa hali ili Krismasi na mwaka mpya zisipoteze ladha yake. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, mtazamaji, kumbuka ulimwengu mzima na hata Kenya kwa sasa wako kwenye yale maandalizi ya kuelekea katika sikukuu ya mwisho wa mwaka pamoja na Krismasi. Na katika taifa la Tanzania maandalizi hayo yameonekana kudoda nchini humo, sababu ikitajwa ugumu wa maisha na vile vile ukosefu wa fedha. Katika soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam, manunuzi ya bidhaa ni ya kiwango cha chini ikilinganishwa na sikukuu za miaka iliyopita, kwa mujibu wa taarifa za soko hilo. Mwanahabari Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Mwaka jana kipindi kama hiki kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, wanunuaji mjini hapa walijaza soko hili tofauti na ilivyo leo. Bei za mavazi ni za kawaida, hakuna ongezeko kubwa sana. Kurwa anazungumza na mteja wake akimsihi anunue kutoka kwake, na ameniambia anaona ajabu biashara yake ya mitumba kuwa mbaya isivyo kawaida.
Biashara kuwa ngumu na kuja kuangalia namna yenyewe jinsi inavyoenda. Naweza kusema hata serikali yenyewe sawa na kaba huko. Ukiangalia mambo sio mazuri kiufupi, kaka mkubwa.
Ni zaidi ya mwaka sasa Watanzania wakilia kuwa maisha ni magumu, lakini ripoti za idara ya fedha zikidai uchumi unaimarika. Lakini hili haliwazuii Watanzania kuandaa sherehe hizi za mwisho wa mwaka.
Mimi kwa kweli maandalizi kwa wanangu mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maandalizi ya mwaka mpya na Krismasi yamekaa vizuri sana. Nawatakia kila laheri kwa ndugu zangu wa Kristo, sikukuu yao iwe ya amani na upendo.
Taarifa ya meneja wa mipango na biashara soko la Kariakoo ni kuwa manunuzi ya bidhaa ni ya kawaida kama vile si msimu wa sikukuu, kwani bidhaa zitumikazo sana msimu huu kama mchele, bei yake hakuna mabadiliko, upo kati ya shilingi za Tanzania 1200 hadi shilingi 2000 kwa kilo. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam, kama alivyokuelezea hapo awali kwamba maandalizi yameshika kasi hivi sasa, basi hebu tuelekee katika pwani ya Kenya ambayo inaendelea kuwapokea wageni wengi mno katika msimu huu wa sikukuu za Krismasi hadi mwaka mpya. Katika fuo za bahari kulikuwa na shughuli nyingi, huku biashara ikinoga kwa wachuuzi pamoja na wahudumu katika sehemu hizo. Mwanahabari Francis Mtalaki basi aliweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, shukran sana kutoka pwani ya Kenya na hususan katika maeneo ya ufuo wa Bahari Hindi. Hapa nilipo ni katika maeneo ya Jomo Kenyatta Public Beach, maeneo ambayo yanajulikana sana katika masuala ya uogeleaji. Wengi wa watalii ambao wanatoka katika maeneo ya bara wakija, basi huwa ni lazima waweze kufika hapa kuweza kuogelea na kuweza kupata mawili matatu kuhusiana na eneo hili. Na kufikia sasa ambapo ni msimu wa Krismasi, wageni ni tele tu kama unavyoona pale nyuma kwangu, ni Wakenya wanazidi kuogelea wengi, kila mmoja akiogelea na kuweza kupiga roho pasi baada ya mwaka 2016. Na kwa mengi zaidi nipo na mwanadada hapa, ningependa kumshirikisha katika mahojiano haya. Labda utueleze umetoka wapi na mbona ukaamua mwaka 2016 basi itakuwa ni Mombasa na hususan maeneo haya.
Raha ni mingi, una swim, kila unasikia maisha ikiwa sawa kabisa.
Na mwili wako sasa umeswim, unajisikia vipi? Unajihisi vipi sasa?
Mwili yangu nasikia nimerelax, kitu kingine nasikia poa kabisa.
Na labda ni nini ambacho uliamua utakuja Mombasa mwaka 2016, usingaliamua labda uende labda maeneo kama ya Kisumu?
Niliamua kukuja Mombasa kwa sababu nasikiaga Mombasa inaitwa Mombasa Raha. Hiyo ni kitu nilikuwa nataka nijue kweli na ni kweli inaitwa Mombasa Raha. Nimesikia bado mimi niko na raha tele kabisa.
Na labda ni kipi ambacho umeweza kujionea kando na ufuo huu wa Bahari Hindi? Ni kipi ambacho labda unaweza sema umeweza kujionea na kusema kwamba utaondoka hapa ukisema kwamba hiki nimekuja nikakipata na nimeweza kuona na utaweza kukumbuka maishani?
Okay, ile kitu nimejionea, nimeona kukua na nini mingi sana. Beach ni mingi sana, kama kwetu Nairobi hakuna beach mingi kama hizi, lakini na tena kuna na weather poa, unasikia ukiwa sawa kabisa.
Labda tuambie kwa siku ngapi uko hapa na katika hizo siku ngapi utakuwa ukifanya nini? Utakuwa tu hapa Mombasa ama utazuru kaunti mbalimbali ama maeneo mengine?
Okay, kutoka sasa leo huku nilikuja jana na naona kama nitakaa kama siku one week na nitakuwa nikisurura kila pahali ili ni enjoy kabisa. Juu najua hii ni siku Mungu ameifanya juu yangu, nifurahie.
Labda mahali pengine ambapo unapania kupanga kuweza kuzuru ni wapi vile na kwa nini?
Okay, nikitoka kwa hii beach sasa nitaelekea baka ingine inaitwa Wild Waters. Huko ndio tena nitaenda nione hiyo beach vile nayo iko. Nitakuwa nikisurura kabisa kabisa.
Shukran sana. Naam, huyo basi ni mmoja wa wale ambao wameweza kufika katika kaunti ya Mombasa kutoka kaunti ya Nairobi, wakiweza kusherehekea mengi tu katika msimu huu wa Krismasi na shamra shamra za mwaka mpya. Naam, kwa tarehe hii ambayo ni tarehe 24 basi ndio inaonyesha basi ndio mkoko unazidi kualika maua ifike hapo hapo kesho, na katika wiki ijayo basi ndio wengi ya Wakenya watakuwa wakifika hapa kuweza kutuliza roho na kupiga roho pasi. Usalama kwa njia moja au nyingine umeweza kudumishwa ndani na nje ya maeneo haya, basi imekuwa ni kwa urahisi naweza kuona maafisa wa polisi wengi wakishika doria na wale pia wa kitengo cha KWS ambao ni wapo hapa nyuma yetu, wapo pia wanashika doria katika masaa saa moja au nyingine. Na kutoka kwangu basi ninakuregesha studioni. Mie ni Francis Mtalaki na hii ni KTN News kutoka kaunti ya Mombasa.
Asante sana Francis Mtalaki. Mtazamaji, tutakuwa wenye kufuatilia kile ambacho kinachoendelea hususan katika fuo hizo ama fukwe hizo za pwani ya Kenya kuhusiana na Wakenya ambao wanaendelea kutirika hivi sasa katika maeneo hayo tayari kujivinjari na kukaribisha mwaka na vile vile sikukuu ambazo zinazoendelea kusherehekewa kwa sasa. Familia moja kutoka eneo la Salaike ikiwa liko sehemu ama mita chache kutoka maeneo ya Tenwek, kaunti ya Bomet, huku mtazamaji, wanaendelea kuishi na huzuni baada ya mtoto wao ambaye alikuwa afisa wa jeshi la KDF kupotea katika mashambulizi ambayo alifanywa sehemu ya El Ade nchini Somalia mapema mwaka huu. Mwanahabari mwenzangu Martin Kosgei alitembelea familia hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika shambulizi la kigaidi mapema mwaka huu lililotekelezwa na kundi la kigaidi Al-Shabaab dhidi ya maafisa wa KDF waliokuwa El Adde, Somalia, Christopher Mutai ni miongoni mwa afisa wasiojulikana waliko, huku familia yake ikitaka serikali kutoa maelezo.
Christopher, tulisikia ile Peter alitoka kwa El Adde, tulisikia huzuni sana. Asubuhi tulisikia kutoka brother yetu, ndugu yetu, ye bado pata siku, tangu siku ile alipotea na wengine.
Juhudi za kutafuta usaidizi katika wizara husika Bado haijafaulu, huku familia ikidai kuwa serikali haijatoa taarifa rasmi.
Watu wa El Adde alipotea siku ile, siku ya Januari tarehe 15, mpaka saa hii hakuna serikali hata neno alisema. Hakuna kitu alisema, hakuna usaidizi, hakuna.
Na tangu tupate ripoti ya kwamba Christopher alihusika ama aliathirika kwa kule Somalia, hatukupata usingizi hapa. Kwanza tulianza kufikiria jinsi tutakavyopata ujumbe kutoka kwa serikali, lakini tulivyozidi kutafuta ujumbe huu hatukupata. Wiki ya kwanza ikapita, ya pili, mwezi wa kwanza ukaisha, hadi wa sasa ni mwaka moja tangu mambo haya yatokee.
Ni jambo ambalo wamelizungumzia viongozi katika eneo hilo.
Familia wamepelekwa wakafanyiwa DNA, lakini hakuna chochote ambacho kimepatikana ya kwamba ni kati ya wale ambao walikuwa miongoni wa wale walikufa. Ningependa kusema ya kwamba kuna ripoti ya kwamba bado yeye yuko hai. Kuna watu wa karibu 10 walikuwa wameshikwa na tunasikia alikuwa miongoni ya hao watu.
Na tunataka kuomba serikali watusaidie, wasaidie familia, wako na watoto wa shule wa kusomesha. Sasa hakuna ile mama anaweza fanya peke yake.
Hata hivyo, familia hiyo inasema kuwa ina imani Christopher bado yuko hai. Wanakijiji walifika hapa na kuendeleza maombi wakisihi serikali kuendeleza uchunguzi kutokana na shambulizi la kigaidi lililotokea maeneo ya El Adde nchini Somalia. Martin Kosgei, KTN News, kaunti ya Bomet.
Wazee wa jamii ya Waluhya wamehimiza vijana wasijihusishe na mitindo ya kunywa vileo hususan katika msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Wazee hao kutoka jamii ya Bunyala eneo la Budalangi kule waliwataka vijana wadumishe nidhamu na kujihusisha na vitendo ambavyo vinavyoleta manufaa maishani mwao. Wazee hao walikuwa wakizungumza kwenye tamasha ya kila mwaka za Wabunyala kumradhi, katika kaunti ya Busia ambako walionyesha umma umuhimu wa tamaduni za jamii hiyo. Mbunge Ababu Namwamba alikuwa mgeni wa heshima huku akizindua rasmi makavazi ya jamii hiyo na vilevile kuahidi shilingi milioni 1 za utafiti.
Tunajaribu sana kupambana nalo na tukimwomba Mungu atusaidie, kwa sababu watoto walio na umri wa miaka midogo, sisi tamaduni zetu haziruhusu mtoto asiye na miaka 35 na kwenda mbele kujumuika mahali ya pombe.
Katika sheria za zamani watoto hawakuruhusiwa kunywa pamoja pombe ya kienyeji na wazee, hasa ya mrija. Lakini kwa sababu sasa mambo yamebadilika, wanajiita digital, vile wanatoroka toroka wakinywa, sisi hatujui, lakini tunajaribu kuwakomesha katika jambo hili la ulevi ovyo ovyo.
Hapana, wanawake wale walikuwa wakinywa pombe ya mrija walikuwa wanawake wazee wa umri kuanzia 40, 45 ikiendelea, lakini kama wa miaka 20 hawalikuwi waruhusiwi kunywa pombe yoyote.